Stage. Karibisha sana katika maombi yetu ya morning prayer, ya WAPHO Morning Prayer. Na tunamshukuru Mungu pia leo ametupa kibali asubuhi ya leo tunapoenda kushughulikia au kukung'uta waovu wa nchi. Na ninakukaribisha sana katika maombi haya, ni ya muhimu sana. Neno la Bwana linasema katika kitabu kile cha Ayubu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu sura ile 38, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi? Waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. So you see, kuna haja ya kila asubuhi kuiamuru kabla waovu hawajaanza kufanya uharibifu. Ni mbaya sana, ni mbaya sana, ni mbaya sana mtoto wa Mungu kuamka kama mgeni katika nchi aliyopewa kuwa urithi wake. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 2, Zaburi 2:8 anasema, na uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. So now you see, Mungu amekurithisha nchi, amekupa nchi kuwa milki yako, lakini chochote unachokiona unakimiliki kwenye ulimwengu wa roho, hakuna ombwe, hakuna a vacuum space, hakuna eneo la wazi. Kila eneo unaloliona linamilikiwa ama na mapepo na unapashwa kuyashughulikia, au watu waovu unapashwa kuwahamisha na kuwaondoa. So ukisoma katika hilo andiko la Ayubu tunaona kwamba kuna waovu, tunaona kuna waovu so kwenye pande nne za nchi. Kuna watu au kuna viumbe au kuna roho ambazo zenyewe zipo kwa ajili ya kupingana na wenye haki, kuhakikisha hauoni mpenyo kwenye maisha yako. You see, ukiangalia katika kitabu cha Danieli kuna story ambayo tunaijua sana, mmeizoea au huwa tunaisoma. Danieli alienda kuomba maombi yake mbele za Mungu kwa siku 21. Biblia inasema malaika Gabriel alipokuja kurudisha ripoti kwa Daniel, Biblia inasema mkuu wa anga la Uajemi alikuwa amemzuia ili asiweze kumletea majibu Daniel. You see? So maana yake tunaposema tunaomba maombi ya kuiamuru nchi na asubuhi, mojawapo ya kazi ya maombi yako, umuhimu wa maombi yako, maombi yako yanapeleka nini? Yanapeleka pressure au yanasukuma uwezekano wa malaika na uwezekano wa usaidizi wa kimungu wa kuwashughulikia maadui zako juu ya nchi. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Nehemia, sorry, kitabu cha Nehemia, yes. Kitabu kile cha Nehemia kuna story moja ipo pale inazungumzia ujenzi, wale wana wa uhamisho, baada ya kutoka, wale wana wa uhamisho baada ya kutoka kule tunasema katika nchi ya uhamisho, Biblia inasema walianza kazi ya Mungu ya kujenga, walikuwa wanafanya jambo jema kabisa, lakini Biblia inasema walikuwepo akina Sanbalati na Tobia. Wale wakina Sanbalati na Tobia walikuwa wakipinga kazi ya Mungu, walikuwa wakipinga kazi ya Mungu. Kulipoandikwa hapa lipo, ngoja nikusomee uone. Angalia lile neno la Mungu linavyosema. Paradiso vendele rate rate glasuni batada barado zida reida bazuvrekatea la monde rupradiga scovretadia. Yes. Okay. Biblia inasema lakini Sanbalati Aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akisema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao kwa mawe. Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, wala usiusitiri uovu wao. Umesikia? Wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Mstari wa 7. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kutengeneza kuta ya Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Wakasema, Yuda nguvu zao wachukua mizigo, Yuda nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika, na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hata utakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Biblia inasema watumishi wa Mungu Yuda au Wayahudi walikuwa wakijenga mkono au wakijenga ukuta. Walikuwa wakijenga ukuta. Nao wajenzi kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga, na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. So you see, tunaona hapa mtumishi wa Mungu anaongoza watu kujenga ukuta, lakini wanamwomba Bwana. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya ngapi? Anasema Zaburi 127, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Na ninataka nimalizie na andiko hili, then twende tukamwombe Bwana. Twende tukamwombe Bwana. Palata yanovroko sadelia brate. Yes, thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Karata paradia. Thank you Jesus. Kale brato grotos. Raparadiso novate. Thank you Lord Jesus. Karata pradosa. Mantelega zobrakatia. Ayayaya. Rita paradosini. Levangla zoto grote na vadaliana. Rejata rapradiga. Pate regrade zobrate legaduska. Rate grate prata rata pradiga. Oyatalabaya. Tarapa radiga zozonomo. Reta parade gratosko preda bahatia. Ojadaba. Yes, tunaona neno la Mungu linasema maadui wa nchi walikuwa wamesimama kwa ajili ya kupinga kazi ya Mungu isifanyike. Maadui wa nchi, waovu, waovu. Neno la Bwana linasema, angalia katika kitabu kile cha Nehemia sura ya 5 mstari wa 13. Tena nikakung'uta nguo yangu nikasema, Mungu na mkung'ute vivyo hivyo kila mtu nyumbani mwake na kazini mwake asiyeitimiza ahadi hiyo. Naam, na akung'utwe vivyo hivyo na kuwa hana kitu. Mkutano wote wakasema amina, wamhimidi Bwana. Nao watu wakafanya kama ahadi hiyo.
Sasa Biblia inasema kuna waovu ambao wanatakiwa kukung'utwa kwenye miisho ya nchi. Asubuhi ya leo tunamwomba Mungu kila waovu wanaosimama kinyume na kazi ya Mungu, wanaosimama kinyume na maisha yetu, wanaosimama kinyume na hatua zetu za kumiliki ahadi za Mungu ambazo ameshatutamkia, wakung'utwe asubuhi ya leo. Tunashughulika na kuwakung'uta waovu. Watakapoamka hawana kazi tena ya kufanya. Chochote watakachokikusudia kukiharibu hakitafanikiwa katika jina la Yesu. Leo tunawaamuru waovu wote wakung'utwe, waovu wote wakung'utwe. Rapaduzeliga sopradiga rekata pradigas convrenteli pronto coscapradia rebadozita labradoges rebragoda sandelevota ria dadabaya. Yes, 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 yes. Rekataraboja mande regadoske pradiga le prato prata zata raparadiga rekata parataya inamanda la pradiga rekada pradiga rekata pradiga rekata paradiga repara pradiga sconvretelia bratos repratuzia da bantele grita pradiga radabababababa reparata pradiga scovrendele grida bayande rapataria da bashata radabaya rekata prata kata paradia. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, wale maadui wanaotuchosha mikono ili tusifanikiwe, wale maadui wanaolegeza mikono. Wapo maadui wa nchi, wapo maadui wa nchi, wapo maadui wa nchi wanaochosha mikono, wanaochosha mikono. Mantala paradia repakarabayando ropradiga. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, wale maadui raparadia mande regla zovra teteria prata repata greta paradiga rapreda bahate zinovala gadouskelea prenta leprakata ya radabayante reparadia mande lego zoprate de prata rapada prada bayando robosha repara pradiga repagradiga iraparadabaya makazata grita kaladia reparata pradiga. Baba, tunaomba waovu wote wakung'utwe, waovu wote wakung'utwe Bwana. Rabaraka yarabaya mandereka dabaradadadaya reparada pradigoskela baladia reparada bayanta mandarakata karadia. Kila watu wanaosimama ili kutuogofisha, ili tusifanye kazi ya Mungu, ili mikono yetu ilegee katika kazi isifanyike. Raparadia, Bwana utawatia nguvu watoto wako. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 9, kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Raparadia ratakazanoviate reparate grajanda raparadiga mandelegoscopreita rata rapradadia tazunovata legadoska paradayanda mande rekata paradia rapataradogozono paradia mantelegadoska paradia rapadazoprontelegadia rapetereda bazata rapradiga makatazato proto repataradiga toska paradia mandelegata sapratia. Katika jina la Yesu Kristo, kila maadui pande zote nne za nchi, maadui aliyoko kaskazini, maadui aliyoko kusini, wanaofanya kazi ya kuchosha mikono watoto wa Mungu, wanaofanya kazi ya kutuchosha mikono, reparabayanta raparadia rapadagazovrentelegadarabaya ripitagona vazato kroteida rapeduzimbratadia dabante legrutuzukateina mandalezonovriata reparabakabaye rapakazanto paradia. Mwambie Bwana, mwambie Bwana atume usaidizi wake, mwambie Bwana atume usaidizi wa malaika juu ya wote waovu wote wa nchi, waovu wote wa nchi, rapa wakung'utwe.
Waovu wakung'utwe. Raparabayanta lebrato breta raparadiga reparata pradiga reparadigo skerabaya raparalo janta andelegazoto prata repada grata gayarata manderekataya. Wanaozuilia maombi yako, wanaozuilia maombi yako, nena, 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 tamka, tamka, tamka. Waovu wote wa nchi wakung'utwe, wakung'utwe katika jina la Yesu. Rapreta predadabaya Mante greta pradigos ke pradabaya lijoto prakana vanto gleja raparadigo skapradiga rato bronde lezante grita pradiga raparadiga scovreta ratatadiarabaya lijadegenozata radiga uraparata kadarapa mantelega zoprodiga reprato protegezete pradiga Mantelegrito pradiga reprata parata paradiga rekata rapa rekata raparadiga rekata paradiga scopradiga mantaya la duzina vanto antelegezomrekataya rekata zate grita maya mantegrita pradigo sida reparadigo satea. Wenyeji wa nchi, wenyeji wa nchi, rapateso preta gata, ambao kazi yao ni kuongea maneno ya kukatisha tamaa ili uone haiwezekani. Mwambie Bwana, ninawakung'uta wenyeji wa nchi wanaochosha mikono katika jina la Yesu. Wenyeji wa nchi wanaochosha mikono wapigwe, wakung'utwe, watoke kila mahali, wakose utulivu, wakose utulivu katika jina la Yesu. Kazini kwetu waovu wote wakung'utwe, waovu wote wakung'utwe. Karata baradia mandele kosa paradia repata zitida paradia mantele gruta pasadobria anteregadoska preda vanolia ala genevonta arekate pratosa deliadabaya mantegrita paradigratapa katika jina la Yesu. Kila watu waliopanga njama kuhakikisha kuna mauaji ya watoto wa Mungu wakung'utwe kwa jina la Yesu kabla mipango yao haijatimia. Urapatarabaya, waovu katika nchi wanaopangia uovu kanisa, uraparadigadabayata. Tazama Bwana, wapo watu wanaopanga mauaji, wapo watu wanaopanga uharibifu, wapo watu waliosimama kinyume na kazi yako isitimie, wapo watu wanaosimama kinyume na kazi yako isifanikiwe. Wakati sisi tunawaza kukujengea nyumba yako, wapo waovu wanaosimama kinyume na neno lako, lakini tunaomba leo, tunaomba leo e Bwana, rapagazo vontaladina voratea rapeda vantagaduzine verando ende de bosca lembradi de akaya mante rekota pradiga repatozidi baronavelia alejondo greta pradadaria ina maladuzita rapa repateida bazonto krateida ripatazato preda bayanda mante grata paradia reparata greta paradia makasata la paradia. Kila maadui wa malangoni reparata paradia, malango ya wakati, malango ya mipenyo ya baraka, kila maadui wakung'ute wa maadui wa malangoni raparadigreda bashata. Neno la Bwana linasema yule akida akamwambia Elisha, hata Mungu angefanya madirisha mbinguni jambo hili halitawezekana, lakini nabii wa Bwana akamwambia jambo hili linawezekana, utayaona yakitimia mambo ya lakini hautakula, katika jina la Yesu. Enyi maadui wa malangoni mnaosimama kupinga unabii wangu usitimie, mkung'utwe, muone unabii ukitimia, lakini msile, katika jina la Yesu. Waovu wote wa malangoni, watesi wa malangoni, raparadia rabayato, Bwana, watesi wanaotutesa, achilia moto, achilia moto, achilia moto, maana hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani kwa wabaya. Kila mtu aliyesimama kinyume cha hatima yako, maadui wote wa hatima, maadui wote wa hatima waliokusudia usifike kule Mungu alikokuitia, leo tunawateketeza, leo tunawateketeza. Raparozite parania.
Mandeligo zate prate reprata paradia rapade zuvrente le gradida Inamandale zovrea ale gredoske prateida vantadia varanos ria paradiga da bazita reparata tatarabaya Matelebrado guzida prentalia branto vate dedina arekate de prato zipradamaya Mande regete bestapalia ripata zate terata rikata parate teriata. Neno la Bwana linasema malango yangu yatakuwa wazi mchana na usiku, daima yatakuwa wazi. Malango yangu yatakuwa wazi. Kila maadui wa malangoni wakung'utwe asubuhi ya leo, wakung'utwe kwa jina la Yesu. Uraparata janto ropradiga, wakung'ute waovu wa malangoni, wakung'ute watesi wanaofunga malango yako ili malaika wasipenyeze baraka. Leo tunawakung'uta, leo tunawakung'uta in the mighty name of Jesus. Tunawakunguta waovu wa malangoni, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wakung'utwe kwa jina la Yesu. Raparatuskele pranto, wakung'utwe kwa jina la Yesu. Kila waovu wa malangoni wanaosimama kinyume na mapenzi ya Mungu yasitimie, wapigwe kwa jina la Yesu. Rupata kazuna paradia Mandeligos preta pradadira raprete kazonovanta rikata pratia labanto erabayante rekada pradiga Mande zoprokota la pradiga rapetele peda paya rapate kuzena paradiga Mante krita paradiga rapetele zonto pradiga repakaduske peratina vate rapeteleno vadiga sopreda vante Mande repratuda riprate radigo skeda paradiga rapreta pradiga reprada bayantele radiga Ina malatizo eveta ali genevando ropradiga Mantereka da paradiga reparatia da bazia tereta da paradia Basata kreta parada tapaya reparata parada tapaya rata paradigo zede prada baradia Matala prate gezudu vrata riparata tadarapa reparadia patataradaba Mande grata paradiga repata zede prende de prata kayata rekata pradigo zenabaya reparata prada dabaya Mante glaso protagida baraduza ria paradia dabaya Mantakata raparata paya ripata parata parata paya raparata paradiga darapa rapata raparadiga Mantaraglazate derebo ripataradaba Mantara paradiga rapapalia de besonto gratida repratadia ratakaya Mantelegada zopradiga repakrata paratia da bale navante reparata kataya makazata kataraba rekatapasata. Sema kwa jina la Yesu, kila watesi wa njiani, piga kelele, sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, watesi wa njiani wanaosubiria nipite njiani ili wanidhuru, wanaochukua ardhi ninayoikanyaga au ninapofanyia kazi na kuninenea manuizo ya kichawi ya uovu, kwa jina la Yesu leo ninaomba wakung'utwe wote, kila waovu wa njiani wakung'utwe. Anza kuomba raparata gaduska peradia mantekpita para marapayata, waovu wa njiani wanaosimama ili kukupinga usielekee kwenye hatima yako, katika jina la Yesu, kila waovu wa njiani wakung'utwe, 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 wakung'utwe. Waovu wa njiani waliomdhihaki Elisha wakaliwa na dubu. Leo Bwana Yesu, agizia dubu, agizia dubu kwenye ulimwengu wa roho, wakaliwe, wakaliwe na dubu wote wanaotuadhihaki. Karata preto bronta manteregata satania ripota prata gazuze velina mande degrida bajanta mataraparadia, waovu wa njiani, watesi wa njiani, wakung'utwe, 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 wanaosababisha njia yako iwe giza na utelezi, wakung'utwe.
Wakung'utwe, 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 piga kelele, wakung'utwe waovu wote wa njiani katika jina la Yesu. Wale brata paradia magada zato brata reparada gayando lebrata garadia reparada gratea lebrato zombregataradia rekatarabayata regada brato lubrante negrato broto rupradiga rekata paradia regata paradiga legarata paradiga regarabayanda reprato zepradiga mande rekata paradiga ora paradiga reparadiga waovu wakung'utwe para paradiga andara paradiga rekata paradiga lekataya ratatarapaya mantaraparate grediga ripataraparadiga katika jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, kila watesi wa karibu, kila watesi ndugu, watesi marafiki, watesi wa nyumbani, kila watesi wanafiki wanaojifanya wako pamoja na sisi, lakini mioyo yao haiambatani na sisi, wanatuchekea machoni, lakini mioyo yao inatuchukia, wanatamani kutushusha wakati wote wakipata nafasi. Wakina Kaini wakung'utwe asubuhi ya leo, wakung'utwe asubuhi ya leo. Kila Kaini kwenye maisha yangu, raparapa ya daraba oraparadia leo, watesi marafiki, watesi wa karibu ambao wana mioyo ya uovu, wamekusudia kuua, wamekusudia kuiba na kuharibu hatima na maisha yetu, wasambaratishwe na jeshi la malaika. Na watuma malaika wa Bwana pande nne zote za dunia, wawasake maadui wenye sura na ngozi ya urafiki, undugu, lakini wana mioyo ya Kaini. Urapatazata, wapigwe kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila maadui wasiojijua ni maadui, maadui wasio na hatia, lakini wamekuja kwenye maisha yangu, wameungana na maadui zangu, maadui walioungana na maadui zangu, walioungana na maadui zangu ili kunipinga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu, ruhusu mkono wako, ruhusu dhoruba, ruhusu apigwe, ruhusu apigwe kila maadui walioungana na maadui zangu kwa jina la Yesu Kristo. Wanatuma roho za uharibifu, wanatuma roho za uharibifu ili nichelewe kwenye kusudi langu na kwenye hatima yangu. Yaliyopangwa juu yangu yawapate wao wenyewe. Uharibifu walioupanga uwapate wao wenyewe katika jina la Yesu. Rapa rapa rateketezopratia mandelezopratigratosa repadazantogrita magadazofrentelebradia makarata paradia mazeta raparadiga rekata paradere reparadabaya rekaraparadagayata rekatarate pratokozata rapa raparadabaya regadabasata makate repradia. In the mighty name of Jesus. Sema watesi wa kiapo, sema kila watesi wa kiapo ambao wamejiapiza kwamba hawatakula wala kunywa wala kukaa wala kulala mpaka wapate kichwa changu. Kila watesi waliojiapiza watalitesa kanisa, waliojiapiza kama Yezebeli alivyojiapiza kukitaka kichwa cha Eliya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila hao watesi, neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja na sisi. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu, katika hukumu ninahukumu kuwa mkosa.
Huu ndio urithi wangu. E Bwana Yesu, kila adui aliyeniapiza kwamba sitaona kesho yangu njema, ninabatilisha kila ujumbe wa mauti, kila vitisho vya kuharibu ambavyo vimesemwa na madhabahu au mamlaka za giza kinyume cha maisha yangu. Makusudi yote ya adui yaharibike, yaharibike. Kila mipango yao dhidi yangu au ndugu yangu au biashara yangu au maisha yangu, katika jina la Yesu. Mishale wanaoitupa, mishale wanaoitupa, uchawi wanaouelekeza kwangu, natamka hakuna uganga wala uchawi juu yangu kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyeapa kwa jina la Mungu wake kuwa sitaishi maisha marefu au nitaishi maisha ya kuteseka milele, natangaza wapigwe na wasiwe na amani, maisha yao yaharibike mara saba. Malaika wa mauti atupe magonjwa ya Misri na Kanaani kwenye nyumba zao, watoto wao, biashara zao, moto kwenye nyumba zao, maana hapana amani kwa wabaya, katika jina la Yesu. Piga kelele, e Baba yangu, maakida wa kipepo, maasikari wa kipepo ambao wamebeba shauri la kusimama kinyume na shauri la Bwana lisitimie kwenye maisha yangu, kama yule akida aliyepinga unabii wa Elisha. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, lile neno walilosimama kinyume ili kuhakikisha halitatimia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, kila unabii utatimia kwenye maisha yangu. Leo nikiwa nabii wa Bwana, ninatangaza na kutabiri kwa mamlaka jina la Yesu, kila akida wa kipepo aliyesimama kwenye mlango wa nchi au mji ili kuzuia unabii wako usitimie mwaka huu au miaka ijayo, ninaamuru waone unabii wako ukitimia, lakini wasile katika yale Mungu aliyokutabiria katika jina la Yesu. Hata sasa maakida wanaozuia unabii, wanaozuia injili, wanaopinga watumishi wa Mungu au familia yako au maendeleo yako, kwa jina la Yesu waangamizwe wote, waangamizwe wote in Jesus name. Piga kelele, sema e Bwana Yesu, kila watesi, waganga na wachawi wanaotumia uchawi wao ili kuzuia makusudi ya Mungu yasitimie kwa watu wake, yasitimie kwenye maisha yangu. Leo ninaomba wakina Balaki walioagiza waganga na wachawi waje kutabiri kinyume na baraka ulionipa leo, waangamizwe, madhabahu zao zisifanikiwe, madhabahu zao zisipate nguvu, madhabahu zao zisitekeleze mambo yao yoyote katika jina la Yesu. Piga hizo madhabahu za kiganga na za kichawi katika nchi yote. Raparabaya mande raparadia makazando votana paladezetia. Leo ninaomba, ninakuombea kwa jina la Yesu, mahali popote ulipo ambapo sio asili yako, au unafanyia kazi, au umehamia, au umeolewa, au umeenda kutafuta maisha, miungu ya mahali hapo haikutaki, watu wake wanatafuta kuangamiza. Ninaomba baraka ya Mungu ikulinde. Bwana awe pamoja na wewe. Roho wa Bwana akupe utambuzi wa kujua njia na mbinu zao wanazotumia kuwanasa wageni, uepukane na uovu wao na anguko lolote la kiroho au kimwili au kiuchumi. Roho ya wenyeji zisiathiri maisha yako kwa jina la Yesu. Piga kelele, amina, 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 amina. Sema manabii wa uongo, kila watumishi wa uongo, ama wa Mungu ama wa kipepo, wanaokubali mapato ya aibu, wanaokubali mapato ya uongo na kuliacha kusudi lao la msingi La kutabiri kwa kumsikia Roho Mtakatifu, wanaagua na kutabiri kinyume cha Roho Mtakatifu, wanafuata roho za utambuzi. Leo ninaomba hao manabii wakung'utwe kwa jina la Yesu, wakung'utwe kwa jina la Yesu, wakung'utwe kwa jina la Yesu. Manabii wa uongo wakung'utwe, wakung'utwe, wakung'utwe. Piga kelele, maadui wa uongo wakung'utwe, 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 wakung'utwe. Hao wanakung'utwa, hao wanakung'utwa, hao wanakung'utwa. Wanaosema neno la Bwana kumbe sio Bwana aliyewatuma, wanaosema Bwana asema na kumbe Bwana hajawatuma, tunawakung'uta, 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 tunawakung'uta. Raparabaya mantarabaya riparabaya mantarabaya riparabaya ripakadaya materakaba rikabarata matekarata riporakata rekatayano paradegizo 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 reparata pradigo, katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, kila wenyeji wa nchi, kila wakazi wanaokaa kwenye nchi au wazawa, watu waliokaa muda mrefu kwenye hilo eneo, ambao wanapoona kuna neno jema au la baraka inataka kuinuliwa, wanasimama kinyume nalo, wanapinga yule mtu mpaka akate tamaa au aishie njiani. Wenyeji wanaodhoofisha mikono ya watu wa Mungu wasambaratishwe. Wanaosimama kutusumbua, wanaposimama kutusumbua ili tusijenge maisha yetu, wanaoajiri washauri juu yao ili kupinga kusudi lao siku zote, katika jina la Yesu. Leo hao watesi, hao watesi, hao watesi, harabayata mantarabayata repagadaria repatarabadia, kila watesi wapigwe na kusambaratishwa. Mashushushu walioagizwa kupeleleza mambo yako kutoka kuzimu wapigwe kwa jina la Yesu. Kila wenyeji ambao wanafanya shauri ili kuwe kama wao, maskini kama wao, wanaokataa wageni au watu wanaomcha Mungu kumiliki utajiri, kumiliki ili wasiinuke kimaisha, wapigwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raparadia mantelegrutu buradaya rikadabarutaya manderegratuzutuda riodekabazuna riabarotabaya rikarabaya rikarabaya rikarabaya. Wenyeji wa nchi wakung'utwe, wakung'utwe, wenyeji wa nchi wakung'utwe, wakung'utwe, wakung'utwe kila mahali. Moto wateketeze, wasikae kwa amani. Moto wateketeze kwenye vikao vyao, wateketezwe kwa moto, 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 wateketezwe kwa moto. Raparapadia manderekataya Rapatada ria paratite rapradiga repatuska paradia makazata pradiga mantelegruze panadia repatazopa reparata mata pradiga repadabazano repadazuvria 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 repakaratua barateketia. Ningekuwa mimi ni wewe, ningeomba zaidi hapo. Baba, sambaratisha wenyeji wa nchi walioajiri marata paradia, walioajiri washauri wao karate pretapa, watu wanaokuletea mawazo, watu wanaokushauri vitu vya kukuchosha, vitu vya kukatisha tamaa. Mategratombre breda zondo prakatai mantelega zupra repata zuvrete rekata pradiga makata preta lejoto pradiga rekata pradiga masata krena palazoto krotina mantagrita pradiga lepreto pradiga repadazata mantegrita paradiga repadabazota repagrate prata da pradiga makazande de pradia lejoto prata rekata pradiga mategrita parata reparata paradiga legazoto pradiga Manterekataya repatazata repatazonde lendogobazande manderekatuska reparata makataratia reparata kazoto rekatapra itaparadiga riapata gazoto predana mantelegoduzia repaklasata dapa reparata rikatapa. Tambua mashauri yao e Bwana, waliopinga uovu wowote, waliopanga uovu wowote, wakung'utwe, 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 wakung'utwe. Rapadepratozite peranava anteglishuzotana matebruta predadia riapata zatu brinkatetana andervoskele pierdatitaya o zategatarata mandereboskeli prati riaprata gaduske preda lejata grinta petarata tida alejondo vrekatida varatia makazete degrita repataratia makazato roporianama reparota depreta makazata kata la kata krita kata. Wakung'utwe, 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 wakung'utwe. Repata krita darapa makazata derata riapratagata repakatarata rekataparata makazata kara. Wanaozuia chochote chochote chochote, wakung'utwe, wakung'utwe kwa mamlaka jina la Yesu. Wakung'utwe huko kazini kwako, wakung'utwe kwa watoto wako, wakung'utwe kwenye shule, wakung'utwe njiani, wakung'utwe, wakung'utwe, wakung'utwe kwa ndugu zetu, wakung'utwe, wakung'utwe mahospitalini, wakung'utwe, wakung'utwe katarapa, wakung'utwe kwenye serikali, wakung'utwe waovu wote, wakung'utwe bungeni, wakung'utwe watu wanaotaka kuharibu, wanaoharibu bunge, wanaoharibu serikali, wanaoharibu amani ya taifa, wanaoharibu uzima wetu, wakung'utwe, wakung'utwe wanaoharibu hatua zetu, wakung'utwe, wakung'utwe. Paza sauti yako kwa bidii zaidi, unaweza kuomba zaidi hapo. Wakung'utwe, wakung'utwe. Raparate klazoto repataraba inda prata zata radiga rekata pradia makazata rata reparata preda mandelijata reprata preta reprakadina reprakaduskele para mantekrita parate getia repata zaparadiga reparadiga skombrekata mandeligos kaprediga skoparadiga repata zozototopo alegetezante greta prata tarada rikato prate teteradia mantereta rapradiga rekato zopratele dovrinta mande rekata pradiga legazata raparadia mande kreta paradia makazata rapa rika kaladuna mande rikate pratea legazata greta pradiga makatara preto zuzetina rekata parate mande legazata rekata pradiga rikata parato mante greta para rekata parate mante greta paradiga reparatia zonovate lega zuvreta mande rigata pradiga rika de prota zete deria prata rikata rapradiga rikata pradiga mante grita pradiga lazokreda bayanto mante grita pradiga repatoscoprida lega zozo potaya ligozante porota. Hakuna adui, mwambie Bwana, maana imeandikwa, utanipa kuyamiliki malango ya adui zangu. Reparatia, asubuhi ya leo ninaimiliki asubuhi, ninaimiliki nchi yangu, naimiliki, namiliki na malango ya adui zangu. Mimi ni uzao wa Ibrahimu, umenipa kumiliki milango ya adui zangu katika jina la Yesu. Namiliki mashariki, namiliki magharibi, namiliki kaskazini, namiliki na kusini katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako nikubariki. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtu mmoja ambaye umemkusudia mema siku hii ya leo, umemkusudia mema katika siku hii ya leo. Nami ninaomba Bwana, neema yako imfunike, naomba utajirisho wako umfunike, naomba nguvu zako zikamfunike, naomba uwezesho wako ukamfunike, naomba ukuu wako ukamfunike kila mtu mmoja, e Bwana, ukamfunike.
Funika Bwana kwa uwezesho wako, kwa nguvu zako, kwa enzi yako, kwa mamlaka yako. Wafunike, wafunike, wafunike Bwana. Reja taraba ya dorota saparadia mandororosa kanderebousarabaya taratuzededabashata. Ninakuombea baraka ya Mungu ije kwenye maisha yako, mikono yako ikatiwe nguvu. Mungu akakupe mambo ya kwanza, akufanikishe kila unalolifanya, akupe neema ya kuenea, akupe neema ya kumiliki, akupe nguvu ya kumiliki malango ya adui zako katika jina la Yesu. Nenda kafanikiwe kwa kila unalolifanya. Akili yako iwe nyepesi katika kuyatambua mambo yote yanayokujia. Mungu akakupe kuwatambua maadui zako. Mungu akakuepushe na uharibifu wao. Yesu akakupe kukaa juu ya vichwa vyao, akupe kuwa kichwa na sio mkia. Na ibariki siku yako mpya inayoanza. Wewe ni tajiri katika jina la Yesu. Hela zikufuate, watu wema wakufuate, watu waovu wakung'utwe mbele yako, waanguke na kuonyesha maungo yao mbele yako. Baraka ya Mungu ikujilie na kukupata kwenye kila eneo la maisha yako, pande nne zote za nchi. Na amuru pepo za kimungu zikajaze mifupa mikavu ikawe jeshi kubwa katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, nimebarikiwa, nimebarikiwa. Amen, amen. Mpendwa wangu, ubarikiwe sana na Mungu akutendee mema. This is Apostle Francis Goel. God bless you. Amen.